Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Islam, bado tumo katika kuwasiliana, kujulishana, kuwaidhiana juu ya suala la masahaba, juu ya suala la Ahlubaiti, juu ya suala la Qur'an na juu ya suala sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe vipi na tuende na Qur'ani namna vipi, na tusielewe Qur'ani kwa mujibu ya maelezo yanayotoka barabarani, lakini tuielewe Qur'ani kwa mujibu ya maelezo yanayotoka ndani ya Qur'ani yenyewe, na wala tusielewe Qur'ani kwa maneno ambayo yanatokea katika magenge magenge. Ndani ya magenge magenge hakuna ukweli, ndani ya magenge magenge hakuna tafsiri ya Qur'ani. Tafsiri ya Qur'ani imo ndani ya Qur'ani yenyewe. Leo tutasema au tutazungumza namna magenge yalivyotujuilisha masahaba. Maana yake kuna namna magenge ambayo mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojuilisha masahaba. Watu wanataka wajue masahaba vipi? Lakini tulivyojuilishwa sasa sio kutokana na Qur'an na wala sio kutokana na maelezo ya Bwana Mtume. Hapana, tumeelezwa, tumejuilishwa masahaba kutokana na vile wanavyowataka watu. Yaani imekuwa kama vile mfano, kama vile jazba. Kila mmoja anamzungumza sahaba kwa namna anajua yeye. Namna kila mmoja anamtaja sahaba kwa namna anavyomtambua yeye na anavyompenda yeye. Mpaka ikafika hatua masahaba tukawatoa katika mezania yao ya usahaba, tukawapandisha mpaka katika mezania kwamba masahaba karibuni labda wako kama nusu ya mtume hivi au robo ya mtume, ambalo sio tafsiri ya Qur'ani wala sio tafsiri ya mtume wetu Muhammad, bali hii ni tafsiri ya watu wenyewe walivyoambizana kutokana na mahaba yao na mapenzi yao. Sasa sisi hatutakiwi tuelewe masahaba kama vile tulivyoelezwa barabarani ndani ya magenge, au kama vile tulivyoelezwa kama ilivyochukuliwa kwa mfano wa ushabiki. Masahaba, ukilichukua ili tafsiri ya neno sahaba, sahaba hasa maana yake rafiki, rafiki. Na rafiki ambaye akiwa ni wa mtume basi huyo ataitwa sahaba wa mtume, kwa maana huyu ni rafiki wa mtume. Kwa hivyo kilichomalizia na kinachotakikana sisi tujue tunapoambiwa sahaba, maana yake tujue kwamba sahaba ni rafiki. Mtume anaposema ashabi, basi tujue kwamba mtume anakusudia sahaba zake, na wala hakusudii watu ambao labda wapo karibu na yeye, labda wao ngazi yao imekuwa juu, pengine hata akiondoka yeye wao watakuwa na haki ya kuchukua nafasi yake. Haiwi hivyo. Na kama tunavyojua sahaba, Mtume akizungumzia juu ya sahaba anasema hivi: we mpende unayempenda kadri utakapompenda, lakini ujue siku moja mpenzi wako huyo anaweza kubadilika akawa adui. Sahaba maana yake ni sahibu ambayo anaweza kudumu katika wema au vile vile anaweza kutoka katika misingi ya wema akawa mbaya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mpende umpendaye kabla utakapompenda, lakini siku moja huyo mtu unayempenda sana kwamba ni rafiki yako anaweza akabadilika akawa adui. Na umchukie kadri utakavyomchukia mtu utakavyomchukia, lakini huyo unayemchukia siku moja anaweza akabadilika akawa rafiki, akawa mpenzi wako. Kwa hivyo masahaba ina maana Ni wale ambao wanaweza kubadilika. Ndio maana tukaambiwa hata mke sahaba wako, manake rafiki yako. Leo mke unaweza ukamuoa mukakaa katika mapenzi makubwa, lakini ukashangaa siku moja mke huyu huyu unayempenda na yeye akaonesha anakupenda, anaweza kubadilika akawa adui wako mkubwa, kwa sababu huyu ni sahaba, ni sahaba, rafiki tu, rafiki tu. Kwa hivyo tafsiri ya sahaba ni rafiki, haina tafsiri kubwa zaidi ya hivyo, rafiki. Na katika urafiki Mtume anatuambia we mpende rafiki yako utakavyompenda, lakini ujue siku moja anaweza akabadilika akawa adui yako. Kwa hivyo si ajabu leo kuonekana kwamba maswahaba wa Mtume wamemgeukia Mtume, wakamfanyia mbaya Mtume na wakamdhuru Mtume, wakadhuru na watu wa nyumba yake. Hiyo ndio sifa ya masahaba, hiyo ndio sifa ya rafiki. Leo anaweza kuwa rafiki mpaka ukasema huyu mpaka siku mimi nakwenda ndani ya mwanandani, huyu atanishinikiza, lakini kumbe baadaye akaja akabadilika mambo. Takupeni mfano. Kuna watu walikaa katika urafiki tangu utoto, watoto wadogo, urafiki wakawa mpaka wakawa watu wazima, mpaka kuoa wakaoa siku moja, siku moja waliokufuatana na urafiki zao. Watu wengine wakawa hawajui kwamba hawa ni marafiki, wao wakawa wanajua hawa ni ndugu. Lakini sasa kama ilivyo tafsiri ya sahaba, anaweza akawa mzuri kadri atakavyokuwa mzuri, lakini siku moja akabadilika akawa mbaya. Anaweza akawa mbaya, siku moja akabadilika akawa mzuri. Hata Isa bin Maryam ukisikia kaning'inizwa hapa, kafanywa hivi, kafanywa hivi, sio alifanywa na watu wa nje, waliomfanya hivyo ashabu wake. Kwa hivyo ujue, ukisikia sahaba maana yake ujue ni mtu mwenye urafiki, lakini urafiki wenyewe anaweza siku moja akabadilika. Ndio maana Mtume anaambiwa humul adu fadharuhum, anaambiwa humul adu fadharuhum, watahadhari hawa watu. Lakini anaambiwa tahadhari ni nani? Ni masahaba, sio watu wengine. Kwa hivyo wewe ukaja ukasikia zaidi ya hayo usipate tabu. Tizama Mwenyezi Mungu kasemaje, tizama Mtume kasemaje. Walipendana bwana, wakapendana sana mpaka watu wakaona kwamba hawa ni ndugu. Kuoa wakaoa siku moja wote, wakakaa na famili zao, wakapata watoto. Siku moja katika masiku yakabadilika mambo, shetani akaingia. Alivyoingia yule mmoja rafiki akamtaka sasa rafiki, akamtaka mke wa rafiki yake, na mke akakubali. Sahaba hawa, marafiki hawa, baada ya kukubali mambo yakenda, yalivyokwenda mambo, mwanamke akashika mimba. Lakini kwa kuwa hawa ni masahaba, ni masahibu wote wanapendana, hakuna aliyejua, hakujua yule mwenzio aliendewa kinyume kwamba huyu rafiki yangu naye kaniendea kinyume. Lakini usishangae wewe, usishangae, ndio sifa ya rafiki. Rafiki, na sifa hiyo kaitaja Mtume, mpende utakavyompenda, lakini anaweza siku moja akawa adui yako. Na mchukie kadri utakavyomchukia mtu, lakini siku moja akawa rafiki yako. Sahaba, masahaba manake ni marafiki, hakuna zaidi. Wala usije ukasema wewe ukapambiwa wewe mpaka ukaona sahaba fulani, Mtume ingekufa bwana, basi sahaba huyu ndio ingeshika nafasi yake. Hakuna, hana power, yeye ni rafiki tu, ndio alipobakia hapo hapo. Akifanya jema alhamdulillah, lakini anaweza kubadilika akafanya baya. Ndio sahibu, ndio sahaba. Sasa siku hiyo imefika wakati yule bwana aliyotembea na mke wa rafiki yake, sahibu yake, akashika uchungu wa kuzaa, wakampeleka hospitali. Walipompeleka hospitali akajifungua. Alipojifungua sasa, lakini walivyompeleka wale, yule mgonjwa mjamzito akabakia hospitali, wale mtu na rafiki yake wakarudi nyumbani. Baada muda wakaambiwa kwamba bwana fulani mke wako ameshajifungua. Na yeye akamwita rafiki yake, sahibu yake, akaambia bwana wewe, mke wangu ameshajifungua, twende sasa tukafanyie mambo ya kuchukua mtoto. Sahaba, rafiki, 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 maneno ya Mtume hayaanguki. Mpende umpendavyo, lakini siku moja anaweza kubadilika akawa adui. Mchukie mtu unapomchukia, lakini siku moja anaweza kubadilika akawa rafiki. Sasa wakati anafika maeneo ya hospitali, yule mwanamke sister yule aliyezalisha akawaona. Alivyowaona akaambia, nyie si ndio mumleta yule binti kwa ajili ya kuzaa? Ndio sisi tumemleta. Sasa wewe mwanamume wewe una damu kali sana. Wallahi mtoto katoka copyright na wewe. Yule anayeambiwa kwamba mtoto katoka copyright na wewe sio mkewe.
Mkewe sie. Sasa pale pale wakaanza kushtuka, mwanamume akashtuka na yule mwingine akashtuka vile vile, lakini wafanye nini? Wacha twende. Walipofika kule ndani ya hospitali sasa wakamkutia nani? Wakamkutia muuguzi mwingine ambaye amewekwa pale, mzalishaji mwingine. Kaambia jamani, bwana mke wako huyu huku, anamwambia yule ambaye siye mume wake kwamba mke wako huyu huku, kwa hivyo njoo. Walipofika pale sasa, la, mama aliyejifungua karoa, bwana yule rafiki karoa, mwenye mali karoa. Baada ya kufika pale, yule bwana anaelezwa na yule bwana na yule binti aliyokuwa muuguzi aliyopokea zamu, anamwambia bwana wewe una damu kali sana, mtoto huyu mmefanana sana. Akamchukua akampa mikononi mwake, akamwambia basi hebu wewe mwenyewe angalia. Alivyomweka katika mkono wake, mikono yake ikaanza kutetemeka. Rafiki anaangalia tu, hivi huyu amenifanyia nini mimi? Au haya ninayoyaona kweli ni ya kweli au basi macho yangu tu? Sahaba, rafiki wakati wowote anaweza kushikamana na wewe, lakini rafiki vile vile akipotea njia akakudhuru usione ajabu, kwa sababu ni rafiki. Na hawa waliodumu waliokuwa na mtume hawa hawakuwa zaidi ya urafiki, wakifanya shughuli zao, lakini ni marafiki. Kwa hivyo kubadilika, wakaja wakambadilikia mtume, wakaja wakawabadilikia watu wa nyumba ya mtume, hilo si jambo la ajabu. Hata Isa bin Maryam si alikokotwa akapelekwa juu, akataka auliwe ndani ya msalaba. Waliomfanyia vile ashabu zake. Yule bwana alivyomweka mkononi yule mtoto, mikono ilitetemeka mpaka yule muuguzi akamwambia, utamwangusha bwana, mbona unatetemeka mikono kwa mtoto wako bwana? Kazidi kuyaeleza mambo vibaya. Akamchukua akampeleka kwa mamake. Yule bwana sasa aliyekuwa kaharibiwa na mambo na sahabi yake akaondoka pale kwenye kitanda akashuka chini. Baada ya kushuka chini, na yule mwingine naye sasa naye akaondoka. Walikuja pamoja, lakini sasa wanaondoka tofauti. Sasa baada ya kutokea yale, yule mwanamke sasa analia pale kitandani. Yule nani, yule muuguzi yule, mzalishaji yule aliyepokea akamuuliza, mbona unalia? Mbona unasikitika namna hii? Na wewe umejifungua salama, hakuna tatizo, vipi? Akamwambia nimefanya makosa. Alipomwambia nimefanya makosa, yule muuguzi akajua, akamwambia ala, kumbe wewe umetembea na rafiki sasa wa mme wako. Akasema na huyu mtoto ndio kamweka yeye. Sasa tunachozungumza ni yale ya Mtume, mpende umpendaye katika usaiba wenu, lakini siku moja anaweza akabadilika akawa adui. Na mchukie unavyomchukia wewe, mchukie tu mtu yoyote, rafiki mchukie, lakini siku moja anaweza kuwa akaja akawa rafiki. Sasa hawa walikuwa ni maswahaba. Tizama, nakupa mfano. Omar, Saidina Omar alitoka yeye na upanga. Sababu ya kutoka na upanga, anakwenda kumuua Mtume Muhammad. Sasa anakwenda kumuua Muhammad. Hapo inadhihirisha kwamba alikuwa ana uadui mkubwa sana na Mtume. Na watu waliomzunguka Omar wakasema sasa hii fitina imekwisha, Omar atatumalizia. Na akifika Omar atamuua tu, atamuua tu. Lakini mpaka alipofika mbele ya Mtume, Saidina Omar kaanza kutoa shahada. Ukaanza urafiki. Alikuwa adui mkubwa sana, alikuwa adui mkubwa sana, lakini kabadilika sasa, kawa rafiki. Kwa hivyo Omar akawa rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama tunaosema urafiki unaweza ukaendelea mpaka mwisho wake, lakini unaweza ukabadilika. Ndio maana Mtume anasema mpende umpendaye, lakini siku moja anaweza kubadilika akawa adui, na mchukie unayemchukia, lakini siku moja anaweza kubadilika akawa rafiki. Alipofika mbele ya Mtume, watu maswahaba wanaambizana ndani ya chumba kwamba sasa Omar anakuja kutufanyia vurugu. Mtume akasema mfungulieni, kama kataka shari ataikuta shari, na kama kaja kwa kheri ataikutia kheri. Ulipofunguliwa mlango, Omar kaingia, anatoa shahada.
Kawa rafiki. Upanga ule ule aliyouchukua kwa ajili ya kumuua mtume, sasa aliuchukua katika kumsaidia mtume katika jihadi. Na aliyoyafanya Omar ndani ya jihadi hayahesabiki, mengi tu, mengi tu. Lakini Omar huyu huyu ndio tunasema sahaba anaweza kuwa mzuri, lakini anaweza kubadilika. Omar huyu huyu Badri kum, Mtume sallallahu alaihi wasallam hija ya mwisho Mtume kamsimamisha nani? Kamsimamisha Ali juu ya membari, kama ndio simama mimi, wote watu wako chini. Akawaambia, jamani, mimi naondoka, na katika kuondoka huku mimi nafasi yangu atashika Ali. Ali panda. Ali akapanda juu ya membari, akaunyanyua Mtume mkono wa Ali mtukufu, akasema huyu nikiondoka mimi ndio huyu atakuwa kiongozi wenu. Omar yuko pale, Omar yuko pale na anaitikia kwa kukubali. Alipokufa Mtume, Omar kabadilika. Katika watu waliomkataa Ali, basi Omar ndio namba moja. Sahaba, wala si ajabu, wala si ajabu, si ajabu kabisa kabisa. Usije kusema imekuwaje? Hamna. Haya ndiyo mambo yalivyo, ndio Qur'ani inavyotufundisha. Sasa wewe kama umefundishwa pembeni kwamba Omar mashaallah, hata ingekufa mtume basi yeye alibashiriwa utume. Hakuna kitu kama hicho. Chaneli ya utume iko chaneli yake. Akiondoka mtume anakuja mtume, na tumbo la mitume ni lile lile. Utume hauwezi kushikwa au nafasi zao hawezi kashikwa na aliyokuwa hajatokana na nasabu ya utume. Omar hakutokana na nasabu ya utume, hayumo. Hakushikamana na Ismail, hakushikamana na Isiaka, hakushikamana na yoyote. Hawezi akawa sahaba, hawezi akawa yeye ati ndio amrithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akabadilika Omar. Alimbai Saidina Ali kwenye membar na akamwambia baki baki, hongera ya Ali, hongera ya Ali, tunafurahi Mwenyezi Mungu kutuchagulia kabisa na sisi tutakuwa chini yako. Lakini alivyoondoka mtume, baada ya kuondoka mtume, katika waliomkataa Ali, Omar aliongoza. Sasa wewe usipate tabu. Usipate tabu, pita katika mlango wa kadari. Maanake huu mlango mashekha wameshaufunga sasa. Waislamu wameshaufunga sasa. Wafuasi wameshaufunga sasa. Tena wameufunga sio kwa watu wote, wameufunga mlango wa kadari kwa wale masahaba. Kwa wao kadari haikamati. Omari hakukubaliana kuongozwa na nani? Kuongozwa na Ali. Kwa hivyo ndio tunaposema kwa lolote vile litakavyotokea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoamua anaamua tu. Hatizami kwamba huyu alikuwa rafiki wa mtume, wala hatizami ama huyu alikuwa ukoo wa mtume. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatizama iman, anatizama matendo mema, ila ladhina amanu, isipokuwa walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo mazuri. Hapa ndio anapotizama. Lakini mengine yoyote, najua hivyo we, yoyote atakayefanya matendo mabaya basi atalipwa jawabu mbaya. Tizama Nuhu alayhi salatu wasalam. Nuhu alayhi salatu wasalam anasema ya Nuhu inna laisa min ahlika. Nuhu anamuombea mtoto wake, sio rafiki wa mtume. Huyu ni mtoto wa mtume, mtoto wa Nuhu sio rafiki, sio rafiki. Huyu mtoto wa Nuhu sio rafiki, bali huyu ni mtoto wake halisi Nuhu, sio rafiki. Sasa wewe jiulize, hivi rafiki na mtoto wa mtume yupi ana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu? Utapata jawabu. Sasa anasema ya Nuhu innahu laisa min ahlika. Mtume Nuhu ameshaona kwamba mtoto wake tayari anaangamia, na katika kuangamia adhabu atakayoipata nyingine ataingizwa motoni. Ni mtoto wa Nuhu, tena ni mtoto wake halisi, na hukumu ya kuangamia tayari ishapita kwa Mwenyezi Mungu, na kama imepita ya kuangamia basi na ya motoni pile ipo. Nuhu akaona hapana, Mwenyezi Mungu, huyu ni katika watu wangu, huyu katika hali wangu, huyu damu yangu hii, Vipi na wewe ulisema utanusuru mimi na damu yako? Akamwambia hapana. Allah akamwambiaje? Laisa min ahlika, huyu sio katika watu wako, hakuwa katika watu wako. Innahu amalun ghairu salihin, huyu amali zake si nzuri. Mtoto wa Nuhu sio rafiki wa Nuhu. Sasa wewe kama umedanganyika, unaambiwa rafiki huyu ni wa damu, wa damu, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia huyu sio katika wewe, kwa sababu matendo yake hayakuwa mazuri. Kwa hivyo hivi ndio anavyohukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakayefanya vyema, basi atakutia kwa Mwenyezi Mungu wema, na yoyote atakayefanya vibaya hakuna tena. Wala wewe ndugu yangu huna pepo, wewe huna moto, wala wewe husio advocate ya kumtetea mtu. Mtu yoyote atatetewa na matendo yake. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Yoyote atakayefanya wema ni kwa ajili ya nafsi yake, na yule atakayeacha kufanya mema akafanya mabaya, basi malipo yatakuwa juu yake. Allah anamwambia Nuhu alayhi salatu wassalam, laisa min ahlika innahu amalun ghairu salihi, huyu matendo yake si mazuri. Kwa hivyo hata wewe ukiniambia ni mwanao, mimi nakwambia sio mwanao. Kwa hivyo anachotizama Allah sio kusema fulani bwana ametoa mali yake nyingi, katoa mali, mali kaipata wapi? Kapata wapi mali? Wamenyimwa watu wengine, kapewa yeye ili awe mtiifu zaidi. Lakini alikataa mtoto wa Nuhu. Matokeo ndio haya mtoto. Je, tuulizane, itakuja kuwa rafiki? Mtoto wa Nuhu kukataa, Allah anamwambia tena mbele baadaye akamwambia usiniombe lile ambalo wewe huna ujuzi nalo. Sasa hivi utabadilika, utakuwa miongoni mwa majahili. Usiombe. Yaani mtu aliyekushakataa ya Mwenyezi Mungu na mtume, sasa wewe hutakiwi hata kumuombea kwamba yeye Mwenyezi Mungu huyu mfanyie hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi. Hamna. Nuhu anakatazwa hapa, Qurani ndio hii. Usiniombe mambo ambayo wewe huna ujuzi nao. Nishasema huyu namwangamiza, nimeshaamua huyu ni wa motoni. Sasa wewe unapata tabu gani? Mimi nipate tabu gani? Je, hujui kadari? Hujui kadari? Au kadari ina mlango maalumu, mlango wa masahaba haumo? Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, kadri itavyokuwa, wala hatusemi haya kwa fahari, Wala hatusemi haya kwamba yanatufurahisha, Wala hatusemi haya kwamba tunawaradi watu fulani. Tunasema haya ili ifahamike sahaba ni nani na inakuwaje na Mwenyezi Mungu anachotaka ni nini. Ila alladhina amanu wa amilu salihati, walioamini na wakatenda matendo mema. Mtoto wa Nuhu hakuamini, mtoto wa Nuhu hakutaka kufanya matendo mema, kazi imekwisha. Allah kwa hukumu mwenyewe anavyotaka. Na alivyotaka Nuhu kumwombea mwanawe akaambiwa we usiniombe usilolijua maana yake, usiniombe jambo ambalo wewe hulijui tafsiri yake. Mimi huyu namjua zaidi kuliko wewe, kwani mimi sijui kama ni mtoto wako? Inakuwaje na mhukumu kuangamia? Inakuwaje na mhukumu kuingia motoni? Wewe unamuombea huyu? Hapana. Wal asri innal insana lafi khusrin ila alladhina amanu wa amilu salihati. Allah hatizami nasabu. Kama Allah hatizami nasabu, atakuja kutizama urafiki? Kama nasabu basi inasaidia, basi engeokoka huyu mtoto wa Nuhu alayhi salatu wasalam. Lakini nasabu haikusaidia. Na Qur'ani inasema hivyo hivyo kwamba Allah hatizami nasabu, Allah anatizama imani na matendo mazuri. Ila alladhina amanu wa amilu salihati. Kwa barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.